Bihi ila darajati almuttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi almakin wa ashkuruhu ala fadlihi almustabin wa uthni alayhi alkhayra kullahu fi kulli waqtin wa hin. Wa usalli wa usallim ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiyaihi ajma'in sayyidina wa habibina maulana Muhammadan al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala yanayotaalaki na somo yetu. Tupo katika kuzungumzia mufattirat, mambo ambayo yanaharibu somo, na jana tulizungumzia kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mufattarat zisizopungua takribani 4, kwa maana ya kwamba mtu akifanya funguzi kama hizo atakuwa saumu yeye hana, na kama saumu hana, kusudio lililotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipatikani. Mambo matano tulisoma jana katika inayofunguza saumu, nayo ilikuwa la kwanza kabisa ni arida, kama tulivyosema mtu kutoka katika Uislamu. Ya pili kwa mama zetu alhaidh wan nifas wal wilada, funguza saumu. Nyingine aljunun walau lahdha, hiyo ya tatu. Ya nne ni alighmau wasukru, kule kuzimia na kulewa. Na ya tatu akasema aljimaa, kumwingilia mwanamke mchana wa Ramadhan, mkeo mchana wa Ramadhan inafunguza saumu. Na tukasema kuna mambo matano anaofanya hivyo anatakiwa ayafanye, ikiwepo kwanza kabisa yatampata mambo matano yatampata kupata dhambi, kisha anatakiwa ajizuie, kisha apewe taazir, kisha anapasa kulipa, na ya mwisho ya tano kwamba atatoa kafara kubwa. Leo tukiendelea na mufattirati, jambo la sita katika mambo ambayo yanafunguza saumu ni wusulu ainin min manfadhi maftuhi ila jawf, ni kule kufika kitu chochote kile katika tundu zilizokuwa wazi. Kufika kitu katika tundu zilizokuwa wazi. Na tundu zilizokuwa wazi kama maulama jinsi walivyotubainishia, inaingia ndani yake kwa itifaki moja kwa moja pasina shaka ni alfam, mdomo, wal anf, na pua, wal qubul wad-dubur, na tupu ya mbele na nyuma. Haya mambo matatu ni itifaki ulama, kwa wanachuoni wote wameafikiana. Lakini nyinginezo mbili ndio wamepishana, nayo ni ipi? Ni al-ain, yani jicho au macho, wal udhun, na pia sikio. Hizi kidogo wamepishana. Wengine wamesema ni matundu yaliyokuwa wazi, wengine wakasema sio matundu yaliyokuwa wazi, kama namna hivyo tutavyotaja. Sasa faidha wasala, kikifika chochote, ila aljawfi, ndani ya kiwiliwili chetu. Jawf ni sehemu tatu zinakusanya. Jawf inazingatiwa ni ndani ya ubongo, hiyo ni sehemu ya ndani ya mwili. Jawf pia inazingatiwa ni sehemu ya kibofu cha mkojo, haja ndogo ile, hiyo pia inazingatiwa ni sehemu jaufu. Jaufu pia inazingatiwa tumbo na ule utumbo wake, unajua kwa ndani ya sehemu pia ni jaufu. Sasa kuna vitu unapokuwa unatumia vinafika Moja kwa moja. Kuna vingine vitafika moja katika ubongo, vingine vitafika tumboni, vingine vitafika katika hizo sehemu mbili tulizozitaja ambazo ni itifaki, sehemu ya tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Sheikh akatuambia kwamba hivi vitu vitakavyofika katika haya matundu bighairi bitariqi alqasdi wal ikhtiyar, kwa njia ya kukusudia na hiari, sio kwa njia ya kutezwa nguvu, sio kwa njia ya kulazimishwa. Hapo mtu ndo atakuwa amefungua. Na tunaposema kwamba manfadhi maftuh, tuangalie ile definition iliyoeleza wanachuoni, wakasema kwamba kufika kitu chochote kile min manfadhi maftuh, kupitia matundu yaliyokuwa wazi, ila aljawf. Sasa ukianza kwanza usul aini, kufika kitu dhati, kitu imetoka ndani yake upepo, hawa itakapoingia haiwezi ikaleta lolote, wala haiwezi kubadilisha kitu. Fala yadhuru usul alhawa ila aljawf. Wakadha mujarradu at-ta'm warih, na hivyo hivyo kama vile kuonja na kusikia manukato haifunguzi somo. Utakuta baadhi ya wenzetu wanatumia shaiku siku moja kuambiwa, mbona tunamuona mtu shekhe kabisa anamumunya kitu. Kwa mfano wale ambao wenye mtihani wa mdomo, wanaingia unakuwa na maradhi, unanuka saa zote, wanatumia kuna kitu kama vile ku refresh ule mdomo isiwe ndo karaha na mtihani, kiasi ambacho ile ina manukato mazuri na ina harufu tu mzuri na ladha, lakini huwa sio kitu ain, sio kitu ain. Manake kufika ndani kifike kitu, kisifike hawa au ladha. Na ndio maana hata kina mama wakati wamefunga mchana Ramadhani wanaruhusiwa kuonja vile vyakula vyao, isipokuwa hawataki kumeza tu, lakini akiweka katika ulimi testi inaruhusiwa kisheria. Baadhi ya ulama wamesema makruhu, inaweza kupelekea ile testi tena ukaona uende moja kwa moja kumeza. Kwa hiyo ni makruhu kufanya hivyo, lakini shar'an jaiz, kisheria kwamba ile jambo linajuzu kutokana nini, kinachotakiwa kifike ndani ni aini. Kwa hiyo vikifika pasina, kwa mfano rihi tu biduni ay aini au harufu biduni aini, basi hapo fala yadhuru ma wasala minhuma ila jawfi, ile harufu kufika haidhuru chochote. Hiyo kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tunaambia manfadh maftuh, ipite katika tundu ambazo ziko wazi. Mwenyezi Mungu ameshazijalia ziko wazi tundu kama hizo. Tukasema zile tatu biitifaki ulama na mbili zina tatizo, ambayo mdomo, pua na tupu ya mbele na tupu ya nyuma, hizi hazina tatizo. Ama yenye tatizo kidogo na khilafu ni jicho na sikio kama tutakavyoeleza. Kwa hizi tundu tano hizi ambayo manfadhi maftuh imetoka ndani yake, haliingii kwamba ikiwa imepita ile aini katika manfadh ghairi maftuh, katika sehemu ambayo ina tundu lakini hiyo tundu sio iliyofunguliwa wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itumike kwa namna kadhaa, bali ni tundu ipo ima kwa matumizi mengine au sio mustahkam kwa ile kwamba iko wazi. Nayo ni ipi? Akatwambia ni kama zile masami. Masami manake ni zile mashina ya vinyweleo vya nywele, vile vinaitwa masami. Kwa hiyo ikiwa mtu amefanya amepaka mafuta mfano wake au kitu chochote, bitasharab masami, kwa ile kile kitu kwa kimepita ndani ya ile masami. Kwa mfano unapokuwa umefanya mazoezi, zile zinakuwa vinyweleo vile tundu za vinyweleo zinakuwa ziko wazi. Kwa hiyo kitu kikipita kwa njia kama ile haifunguzi. Kwa nini? Kwa sababu ni ghairi manfadh maftuh, sio tundu ambayo iliwekwa wazi. Na ndio hiyo tukasema kwamba inafaa kupiga mbizi, inafaa kuoga kwa mchana, lakini kwa shuruti zake. Kwa hiyo wa kullu manafidh maftuha, ikawa kimefika ain itafunguza, kama haijafika ain hiyo ni hakuna mushkila wowote. Sasa jauf, Akasema kwamba ifike ain ila aljawf. Kipengele cha tatu ni ajawfu. Jawfu ni kitu gani? Jawfu ni ile ambayo ni kitu ambacho yuhilu alghidhaa wa dawa, ambayo upenyeza au uzuilia kwamba chakula kiingie, chakula kitoke, dawa iingie, dawa itoke. Hizo ndio sehemu zinakusudiwa jawfu. Kalmaida, kama vile tunasema utumbo na matumbo yake, na pia kama vile adimagh kwa ajili ya dawa. Hizi ndio sehemu zinaitwa nini? Jawfu. Ukisikia jawfu, neno hili linatamkwa sana, lakini maana yake ndani ya kiwiliwili sehemu za.